Kama Yanga wapo serious kumsajili kiungo mchezeshaji Mzambia Clatous Chama, basi watoe dau la dola 300,000 ambayo ni zaidi ya milioni 752 ili waununue mkataba wake wa mwaka mmoja ambao ameubakisha pale Simba. Tetesi zinasema kwamba kiungo huyo anawania vikali na baadhi ya klabu za hapa nchini Tanzania, kati ya hizo ni Yanga ambaye anatajwa kwenda huko na Azam FC. Kiungo huyo hivi karibuni alisimamishwa na uongozi wa Simba ni kutokana na utovu wa nidhamu pamoja na Kiraka Nasor Kapama ambao hawapo kambini hivi sasa. Kwa mujibu wa taarifa ambazo imezipata Bongopods kwamba Simba imekubali kumwachia kiungo huyo kwa sharti la timu husika inayomhitaji kuvunja mkataba wake wa mwaka mmoja kwa dau hilo la zaidi ya shilingi milioni 700 ambayo ni sawa na dola 300,000. Mtoa taarifa huyo alisema kwamba uongozi wa Simba hauna utamaduni wa kumzuia mchezaji kuondoka na kwenda sehemu yenye maslahi yake. Clatous Chama aliongeza kuwa wanaheshimu ubora wa kiungo huyo mwenye uwezo wa kufunga na kutengeneza nafasi za mabao, lakini kama mwenyewe akihitaji kuondoka hapo kamwe hawatamzuia. Kikubwa afuate taratibu na aheshimu mkataba wake. Ili mkataba wa Chama uvunjwe, basi klabu husika itatakiwa kutumia zaidi ya milioni 700. Kama ikitoka kiwango hicho cha fedha, basi uongozi hautamzuia kuondoka hapo Simba. Kiwango hicho cha fedha kipo katika mkataba wake Chama, ili timu itakayomhitaji kumsajili iwe ndani au nje ya nchi, basi itatakiwa kutoa dau hilo la fedha. Kama kiwango hicho cha fedha kitatoka, basi hatutamzuia mchezaji huyo kuondoka, kwani hiyo fedha itakayopatikana ni kutokana na mauzo yake yatamsajili mchezaji mwingine wa kiwango chake, alisema hivyo mtoa taarifa huyo. Ahmed Ally ambaye ni meneja wa habari na mawasiliano wa Simba hivi karibuni alizungumzia hilo la usajili kwa kusema kwamba hatima ya mchezaji kuachwa au kuuzwa lipo chini ya kocha wetu Abdelhak Benchikha, ambaye yeye ndiyo atatoa mapendekezo ya usajili, kwani yeye ndiyo anajua umuhimu wa kila mchezaji katika timu.